Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Pacome Zouzoua, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa katika bara hili la Afrika, ambapo tunashuhudia katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo kwa sasa imefikia hatua ya robo finali. Basi katika hatua ya makundi Pacome Zouzoua ameweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora hatua ya makundi. Tunashuhudia katika hatua ya makundi mchezaji huyu ameweza kufunga magoli matatu na kutoa pasi moja ya goli na kuonyesha kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sasa fahamu kiwango ambacho Pacome ameendelea kukionyesha ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hatimaye kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Ivory Coast, siku ya leo wameweza kutangaza rasmi kumwita katika kambi mchezaji Pacome Zouzoua. Ikumbuke kwa sasa tunashuhudia ligi mbalimbali duniani zimeweza kusimama kupisha michuano mikubwa kwa mujibu wa kalenda za FIFA. Basi mataifa ni muda wa kwenda kucheza mechi za kirafiki, mechi za kimashindano ambazo zinatambuliwa na FIFA. Sasa kwa upande mwingine, Pacome Theodore Zouzoua katika kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kutangazwa, basi mchezaji huyu hakuweza kujumuishwa. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Ibrahim Sangare ambaye kwa upande mwingine anacheza katika klabu ya Nottingham Forest ya pale nchini England, mchezaji huyu ameweza kuumia, na mara baada ya kuumia mchezaji huyu, chama cha soka cha pale nchini Ivory Coast kimeamua kumuongeza mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Pacome Zouzoua katika kikosi chao kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Ibrahim Sangare anayekipiga Nottingham Forest ambaye kwa upande mwingine ameweza kuumia. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa mara ya kwanza Pacome Zouzoua ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast senior team, hii ikionyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa. Na ukiangalia Ivory Coast ni mabingwa wa kombe lile la AFCON ambalo waliweza kulitwaa katika mwaka 2023, mashindano ambayo yalichezwa pale nchini kwa Ivory Coast. Kwa hiyo mara baada ya Pacome kutokujumuishwa katika kile kikosi cha AFCON, sasa katika mechi ya kirafiki ambazo taarifa za ndani ni kwamba timu ya taifa ya Ivory Coast imeweza kuweka kambi katika nchi ya Ufaransa. Basi kwa upande mwingine mchezaji huyu siku ya leo tunaona aliweza kwenda katika ubalozi wa Ivory Coast ambao upo hapa nchini. Kwa hiyo mara baada ya kwenda kufuatilia pasipoti zake hizo na visa, moja kwa moja mchezaji huyu anatarajia kuondoka nchini Tanzania kwenda pale nchini Ufaransa, ambapo ndipo ambapo Ivory Coast wameweza kuweka kambi. Kwa hiyo Pacome Zouzoua kwa mara ya kwanza ameitwa katika senior team ya taifa la Ivory Coast, ikionyesha kwamba ni mchezaji bora na ni mchezaji mkubwa ambaye anacheza ligi yetu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hili ni jambo kubwa la kujivunia kwa ligi yetu kuweza kuonekana zaidi na wachezaji kuweza kuitwa katika mataifa yao. Ikumbukwe si Pacome Zouzoua ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini Yanga Sports Club kupitia golikipa wao Djigui Diarra Screen Protector ameweza kuitwa katika taifa la Mali. Stephane Aziz Ki ameweza kuitwa katika taifa lake la Burkina Faso, bila kumsahau Kennedy Musonda naye pia ameitwa katika taifa lake la Zambia. Kwa upande wa wachezaji wazawa, Yanga Sports Club wametoa wachezaji watano katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Hapa tukienda kumwongelea golikipa Abu Twalibu Msheri, mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezaji mwingine ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ni Mudathir Yahya Abasi, Clement Mzize, na nyota mwingine mzao ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Ibrahim Ahmadi Bacca. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club imeweza kutoa wachezaji wengi katika timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji watano, huku ikitoa nyota wanne wa kimataifa ambao ni Pacome Zouzoua katika timu ya taifa ya Ivory Coast, Stephane Aziz Ki Burkina Faso, Djigui Diarra Mali, sambamba na Kennedy Musonda Zambia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wakati Yanga ikiingia kambeni kujifua na Mamelodi Sundowns, nyota wake watakwenda kukosekana. Kwa hiyo huenda hizi zikawa si taarifa nzuri Kwa viongozi na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, lakini ndio hivyo, wachezaji wameitwa katika majukumu ya timu za taifa. Nenda neno la comment kuitwa kwa Pacome Zouzoua katika taifa la Ivory Coast. Wewe kama mwana Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kusoma maoni yako.